Ni mkutano wetu na wanahabari ambao una agenda moja tu. Agenda yetu ni kuelekea mchezo wa robo fainali ligi ya machampioni wa Afrika ambao utafanyika Jumamosi alasiri kwenye uwanja mkuu wa taifa maarufu kwa jina la kwa Mkapa pale Chang'ombe. Mechi itafanyika tarehe 6 ya mwezi huu wa 4. Kwanza tuendelee kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo vinaendelea kufanya kazi kubwa ya kufahamisha umma juu ya maendeleo ya klabu yetu, hususan na hatua ambayo kubwa tuliyofikia ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nimeona katika spirit ile ile ya kutaka usawa, wanasema Simba sio timu ya kwanza kucheza robo fainali, kwa hiyo hakuna la ajabu. Baadhi ya watu wetu, it's true, lakini vile vile it's not true. Nataka niliweke clear ili kwanza. Yanga mwaka 75 na no, mwaka 73 walicheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika, wakatolewa na Asante Kotoko, rekodi ambayo ilikuja kuvunjwa na Simba ambao walicheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka unaofuata 74. Yanga na Simba pia zishawahi kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati ule zikiwa timu 8, mwaka 98 Young Africans na mwaka 2003 Simba, zikiwa timu 8, group mbili tu, tofauti na sasa hivi group 4. Rekodi kubwa kabisa ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika ambayo iliwekwa na Simba 1974. Lakini hebu tujiulize, wakati Yanga na Simba zikicheza hatua ile zilipita katika mkondo gani? Tuanze na rekodi kubwa mwaka 74. She, hii press inakuwa inanivuruga, yani muziki nini? Very unfair. Very unfair. Very unfair. Mnavuruga wenzenu. Ustaarabu wa wapi unakuwa? Na hata ukiwa kanisani au msikitini unaweza ukaacha muziki ukapiga. Unavuruga watu. Siku nyingine nitakutoa nje tu. Afu sitaki kuona tena kwenye press yangu. Mwaka 74 Simba ilicheza na Linare ya Lesotho. Kama kumbukumbu, sababu nilikuwa sijazaliwa, ziko sawa kwa kuzisoma na kuhadithiwa. Walianza nadhani na timu ya jeshi ya Uganda, baadaye kwa Linare, au walianza na Linare ya Lesotho, baadaye wakacheza moja kwa moja robo finali na Hearts of Oak ya Ghana, wakaenda semi final na Mahala Al Kubra wakatolewa. Zamani timu zilikuwa zinashiriki chache, kwa hiyo unacheza raundi moja ya pili uko robo finali au nusu. Hivyo hivyo na Yanga. Yanga mwaka alioingia quarter finals ya Champions League Afrika, kama sikosea, raundi mbili tu na Kofi ya Ethiopia, na kuna timu si timu gani, raundi mbili tu ukaingia kwenye group stage mbili tu. Walau Simba mwaka 2003 walianza na BDF ya Botswana, wakawatoa Santos ya Afrika Kusini, wakaja kuwafunga Zamalek ambao walikuwa defending champions those days. Lakini hebu angalia hatua ya Simba leo ya kuingia quarter finals. Tumeanza na Mbabane kwa wafunga Nkana, tukaja tukacheza mechi 6 za Champions League, 6 mpaka kufika robo finali. Kwa ni record. Either unataka utaki, ni record. Nilianza na do or die mechi na Nkana the Devils, ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde.
Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza, that's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can, kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can, kwamba tunaweza kufika nusu finali, possible, tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu, nothing to lose, na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza, kama tulivyoweza na Ahly, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can, tunaweza, ndio. Kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima, wanasimba wote tuimbe wote yes we can, yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavyotoka vyumbani, tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mule changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season. Naamini maneno ya mchezaji yule yanamaanisha ndio kauli ya wachezaji wote na ndio spirit ya timu tulionayo. Kule camp Morogoro, timu ilipo hivi sasa, wao wanawaza kwamba wanaweza kufanya kitu Afrika ikashangaa, kwamba tulifanywa underdog tukaonekana hatuwezi kuvuka kokote, sasa tuko robo finali, kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa zaidi. Mtaji wetu ni nini? Mtaji wetu ni fans. Mtaji wetu ni washabiki. Mtaji wa kwanza wa Simba Sports Club ni fans. Star wa Simba kila siku nasema sio Kagere, sio Okwi, sio Aishi Manula, sio yoyote ule. Star wa Simba wa kwanza ni mshabiki wa Simba, ndio nyota wa mchezo alotufikisha leo robo finali, ndio nyota wetu. Tumeamua kuweka viingilio rafiki sana sana. Mechi kwa mfano za ligi, Simba na KMC, Simba na Lipuli, Yanga na Coast Taifa, kiingilio cha chini nafahamu ni 5,000. Yanga na Simba kiingilio ni 7,000 kule mzunguko. Kweli kuna baadhi ya mechi tuliweka kiingilio na 2,000 na Ahli ile tuliweka vile kwa sababu tulitoka kupigwa mechi na Vita na Ahli, tutakuwa boost washabiki wetu. Tumeweka viingilio vya 3,000 na Saoura tuliweka 5,000, lakini hii ni Champions League ya Afrika, tena kwenye hatua kubwa ya robo finali. Kama mechi ya Simba na Ruvu Shooting au na African Lyon tunaweka kiingilio cha 5,000. Why kwenye mechi ya Champions League tena na timu kubwa kama Mazembe tuweke kiingilio kingine?
Lakini kwa kuwa kama anavyosema nyota wetu ni mshabiki wetu, tumuwahenga henga tena, tukiamini mwana Simba anahitaji kuchangia klabu yake ndani ya uwanja kuishangilia. Tumeweka kiingilio cha chini shilingi 4,000. Tumeshuka kile cha ligi na tumeshuka sana kile tunachofanya tukicheza na Yanga, tumeweka cha shilingi 4,000. Kwa nini? Mimi niwapeni mfano. Juzi Morogoro kiingilio kwa 5,000 kule cha chini, lakini nje kuna watu wanalangua tiketi za shilingi 7,000 na tumewakamata. Hapa tuliweka kiingilio mechi ya mwisho na nani sio 3,000, kuna mtu analangua tiketi 5,000. Guys, nani anaongea kwenye press yangu? Kwa hiyo tunataka mshabiki aje kuichangia klabu yake, sio kwa kutembeza bakuli, kwa kulipa kiingilio halali cha shilingi hizi 4,000 tu. Hadi watu kwa mitandaoni nikishataja watu hiyo kiingilio ghali. Guys, mechi na Lipuli 5,000, mshabiki anakwenda. Mechi na Yanga kiingilio 7,000 na Simba ndo tuliojaza uwanja. Yanga walikuwa si 20 si 17 wamejificha kwenye ukao. Wamekaa kaa ndege alionyeshwa na mvua hivyo wamekaa. Wanagudema gude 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 gude. Hawajui watafungwa saa ngapi. Sisi tulijaa pale. Sasa sitegemei mwana Simba 4,000 akaanza, oh, unajua amna shekhe, changia klabu yako. Yupi mwanachama wa Simba mshabiki aliyotembezewa bakuli achangie klabu? Sasa huwezi kuchea mshabiki ambaye huwezi kulipa 4,000 kuona big match Simba na TP Mazembe. Nitakuwa very disappointed. Tunawaenga sana. Halafu kuna utamaduni. Ni Tanzania peke yake. Watu wanataka kulipa kiingilio siku ya mechi, wanataka kuingia uwanjani siku ya mechi, alipe kiingilio. Mmeona zogo lilotokea Tanzania na Uganda, Taifa Stars na The Cranes. Watu 60,000, 50,000 wote wanataka kulipa kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Lazima msongamano utakuwa mkubwa. Naomba washabiki wetu tuwe na utamaduni wa kulipia mapema tiketi. Leo vituo vyote vya Selcom vishaanza kuuza tiketi. Vyote, Dar es Salaam nzima, nchi nzima. Nunua tiketi yako kwa agents mapema, ili wewe mpaka Ijumaa tuwe tumeshafunga, tunajua kwamba tushauza tiketi zetu 57,000 kama alivyotuambia Mheshimiwa Rais juzi Ikulu. Tunakuwa tushajua watu 50,000 washakata tiketi kuliko watu wote. Alafu sio kwamba Jumamosi waje asubuhi, wote wanakuja kutoka saa 7 mpaka saa 9. Hawa watu 50,000 hatuna uwezo wa kuafford wote, huku kate tiketi, huku watu msongamano. Kwa hiyo tungewashauri, tumetangaza viingilio mapema, watu wakate tiketi zao mapema. Tanzania tujizoeshe utamaduni huu. Mpira ni mchezo wa starehe. Hata kuja Jumamosi saa 7 kasorobo, alafu analalamika kweli tiketi hakuna, why hujakata toka leo? Kuna tamaduni fulani hivi wa Tanzania tumekazoesha. Nakumbuka wakati ule ilipoanzishwa mambo ya vitambulisho vya taifa, tumepewa deadline mpaka sijui tarehe ngapi, hakuna mtu alienda. Lakini ile wiki ya mwisho ile ndio msongamano, siku tatu za mwisho walivyoanza kutumia luku, kila mtu siku mbili za leseni za biashara. Hatuna utamaduni, tunatangaziwa mapema, lakini na mimi nitaipush kweli kwenye social media, nitapush, nitakwenda kwenye vyombo vyenu vya habari, nitasema, nitarudia ili watu wajae kwa wingi, lakini wanunue tickets mapema. VIPB 10,000, 10,000. VIPA 20,000, 20,000. Kama kawaida tuna tickets zetu za Platinums 100,000 ambazo zinakupa hiyo access ya kupaki pale Serena, ukachukuliwa na luxury coach, ukapewa na jezi yako, mbele una escort ya polisi kwenda na kurudi, na ukawa entertained mule ndani kwa soft drinks na vitu vingine.